Kitaalamu, maumivu ya magoti na maumivu ya nyonga kutokana na vitu hivi hapa. Jambo la kwanza ni kuchakaa kwa maungio. Maungio yako kadri yanavyozidi kuchakaa, unapelekea hata unapata maumivu makali sana, na hii mara nyingi huchagizwa na umri kwenda. Lakini jambo la pili ni uzito mkubwa. Kumbuka kwamba uzito wote ulionao unabebwa na nyonga hapa au unabebwa na magoti hapa. Kwa hiyo kama una uzito mkubwa huwa unapelekea shinikizo kubwa zaidi katika nyonga na hata kupelekea maumivu kuongezeka. Lakini jambo la tatu ni matumizi mabaya ya viungo. Matumizi mabaya ya viungo kwa maana ya kwamba kuna wale watu ambao wanakaa kwa muda mrefu, wanakaa masaa 6 mpaka 8 kwa siku. Hii ni hatari sana kwa afya yako na inaendelea kupelekea shinikizo kubwa na hata kupelekea maumivu makali sana. Lakini jambo la nne na la mwisho ni udhoofu wa misuli inayolinda maungio. Misuli huwa inalinda maungio katika maungio yetu yote, katika maungio ya nyonga, katika maungio ya magoti, huwa kuna misuli ambayo huwa inalinda maungio hayo. Kipindi inapokuwa imedhoofika, huwa inapelekea maungio haya kubeba mzigo mkubwa na hata kupelekea kuendelea kuchakaa na hata kupelekea maumivu makali sana. Kwa hiyo hivi vitu vyote huwa huchangia kwa kiwango kikubwa maumivu makali sana ya magoti na maumivu makali sana ya nyonga. Huenda kawa unapitia maumivu makali sana ya nyonga, huenda kawa unapitia maumivu makali sana ya magoti, na huenda kawa umejaribu kila namna kutafuta suluhisho huku na huku, lakini bahati mbaya hujapata suluhisho la kudumu. Unaweza kujifunza kupitia mimi, ukashare kwa watu watano ambao wangetamani kujua zaidi kuhusu afya ya magoti na afya ya nyonga. Lakini hata wewe kama unatamani kujifunza, unatamani kupata tiba, hakikisha kwamba unawasiliana nami ili niweze kukusaidia.